Hey.
After nimekutetea hivyo vyote, kumbe unakuja kuninini kuniumiza.
Akibebwa walai babe, sikatai. Sasa babe, sasa surely. Sasa babe.
Serious, unaniumiza.
Babe hawezi kuwa hivyo. Unajua sasa kwanza mimi stranger amekaa hivi sasa yeye ndiye anafanya hadi.
Ah, we usiniingize hapo.
Sasa babe sasa
Mi ni stranger yeye, lakini sio mimi nimeandika hizi text. Mi nimesoma chenye kimeandikwa.
mimi sikatai. Sasa hizi messages cha kwanza mimi siwezi kuambia. Simu yangu si nimeshinda nayo. Mimi hadi hizo maneno nilikuwa naongea, mimi hadi nilikuwa naongea nini wallahi mama.
Yanga
Sasa nimefika mama.
Kevin, unaita mtoto wangu kiwete.
Mama wallahi mimi nisifike hapo wallahi mama usilie
alikuwa na alikuwa
Inafika to
mama wallahi.
anasema
an extent unamuita kiwete nikijua venye nimeteseka na huyu mtoto.
Wallahi mama.
Sasa ndio umejua ni kiwete.
Hapana mama, msiseme hivyo, madhe hapana.
Sasa ndio unaona ni kiwete.
Mama unajua, mimi siwezi kubali. Najua nimemsema, nimemtusi na mimi na regret. Wallahi, mama wallahi mimi na regret sana hizo maneno nimetoa hapo. Sikuwa na expect kama ningesema maneno kama hayo.
Umekuwa ukimtumia hiyo wakati yote na unamuita kiwete.
Hapana mama wallahi. Mama hapana, hapana mama.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hiyo maneno mmenipea ni inaumiza, lakini nafikiria nipigie Kevo akuje nisikie kutoka kwake. Hata nimefanya vibaya kumfukuza kama sijasikia saidi yake. Ningemuita kwanza.
mam, sasa unampigia wa nini?
Nataka kusikia, mimi ni mzazi na hata yeye ni mtoto. Nataka kusikia kutoka saidi yake, nisikie hizo maneno mmenipea zote.
Kwani uniamini?
Na kuamini, lakini nataka kumsikiza kwanza pia yeye.
Na si nimekwambia kila kitu, ama nataka nikae na yeye?
Nataka Kevo akuje nisikie kutoka kwake sasa.
Ama mi sitaki akuje, sitaki stori zake.
Hakuna vita, hatuendelei vita, anakuja hapa tuongee.
Ama
Nataka kusikia hiyo maneno vizuri.
nataka niachwe na yeye, nataka kuniacha huku.
Sitaki. Wewe ni mtu mzima saa hii, ukitaka kurudiana na yeye utachagua, kama hutaki sikuulizi.
Mimi sitaki kukaa na yeye.
Wacha nimpigie, lakini nataka kuongea na yeye.
Sawa basi mpigie.
Ni sawa kama nataka kuongea na yeye, sisi hatuna shida. At least asikie zile vitu zote tumemwambia ni za ukweli. Hmm? But ujue decision ni yako.
Mimi sitaki kukaa na yeye after kila kitu.
Mama, unaweza weka loudspeaker tusikie.
Lena.
No?
Kevo,
Yes.
unaweza rudi hapa kwa nyumba kidogo?
Sasa tena unaniambia niende na ukanivuruga mbaya sana.
Kuja, kuja,
Sasa narudi tena mali. Sasa mimi narudi tena mali na siko mali zetu. Sasa unanichapa, umenichapa. Nashangaa hizo ni gani?
kuja tuongee.
Ah, mimi kama mimi nakuja, lakini kama utakuwa umetulia mimi nakuja nyumbani.
Sikufurugi tena, ukuje na usikuje na huyo msichana ulikuwa naye hapa hana nguo.
Ah, sasa mali kusema ungeniambia tu pole pole tungesotia mambo kitambo.
Au,
Sasa unanivuruga, unanichapa, unanichapa. Kama mimi mwenyewe niko na mzazi wangu, sasa tuna mzazi.
sikuchapi tena.
Eh, kwa hivyo sasa kama nikurudi narudi na kama hapo ni kitu wazazi yenyewe
Kuja na ukuje, kuja.
Halo.
Hello, kuja.
Unajua hii?
Eh, ukatwalie.
Na mimi nitakama, lakini sasa ujue mimi bora kama unanivuruga hivyo mazee mimi nitakuja tu.
Sitakuvuruga, nimetulia. Kuja, kuja tuongee.
Ya?
Ukuje tuongee.
Yako igua.
Uke twarie.
Eh?
Uka twarie.
Halo.
Nakwambia ukuje tuongee.
Maneno naona.
Hello.
Halo.
Nakwambia ukuje tuongee.
Hello.
Nasema urudi tuongee.
Halo.
Na niliona kuna shida ya ni Airtel, unampigia na Airtel? Niliona hii nyumba iko na shida ya Airtel.
Acha nimpigie tena.
Utamweka loudspeaker tena.
Hello.
Kevin ye,
Eh, no ndio.
nĩ ũranjigua?
Yako igua.
Ũka haha nyũmba twarie.
Sasa kia hata ndio no mimi bora uko umekutulia mambo. La yaani mimi hadi mimi mtoto wenyewe huku usichape hivyo.
Sawa, kuja tuongee na usikuje na huyo msichana.
Sawa, haina shida. Mchana hadi mimi hadi hiyo ndio huwa nimemwambia kwanza aende juu hadi yeye inaonekana ni kama analeta maneno ya watu.
Kuja na kugoja haraka.
Sawa, sawa, sawa hivi.
Haya.
Sawa.
Sawa, kila kitu.
Anasema anakuja.
Amesema anakuja.
Cha kuja usikize stori yake.
Ni vizuri akuje nisikie.
Najua tu atakudanganya mama. Unajua tu wanadanganyanga, wanasema si yeye, na mimi niliona ukweli. Jua tu atakudanganya.
Wacha akuje.
Hatudanganyana tukiwa. Mi akidanganya nasema ukweli. Hakuna kuficha.
Hata isipokuwa ni venye alidelete hizo messages, ningekuonyesha kwa simu yake.
Reke oke.
Angekuonyesha.
Reke oke njigue. Oka haha nĩngũmenya kana araria ma kana araria maheni.
Lakini jua tu mama, hatujakudanganya. Hizo vitu zote tumekuambia ni zenye nilijionea na macho.
Ni kila kitu yenye ili happen jana, na niliona hadi messages. Hata ili ungekuwa uja mapema mama, uone venye walikuwa wanashikana hapa kwa kiti na matusi zenye walikuwa anasema.
Wacha akuje. Nataka kusikia kutoka kwake juu nishamuita, wacha akuje. Nijue hiyo story vizuri vizuri kabisa.
Cha basi.
Nijue walijuana lini na Florence.
Yeye ananiambia, alikuwa ananiambia wanapatananga kwa barabara, hata hawajaijuana, mara anasema hawajaijuana, mara hata hawajaionana, isipokuwa ile siku ya harusi ndio walionananga, na siku moja walionana, walionania huku kwa nyumba akiwa off, na yeye Flora akakuja kunisalimia.
Nataka kujua walijuana lini.
Hiyo tu siku ndio walipatana, hata mi sijui walipatanianga wapi na wakapeana manamba.
Na si umeishi kuniambia huyo Florence ni rafiki yako?
Mama, hata mi nilikuwa nadhani ni rafiki yangu, nilikuwa nasema ni rafiki yangu wa ukweli. Singefikiria anaweza nifanyia hivyo akiwa na Kevo. Mi hata mi nikimuita huku sikuwa namuita ile wakati baba Kevo ako. Nilikuwa namuita sa mi sijui kwenye walijuliana juu hata waniambii.
Na walijuliana wapi?
Nikiwauliza walikuwa nasema si hawajuani, hata hana mimba yake. Leo ndio nimekuja wakaniambia kila kitu, ati anajua hadi nini, anajua hadi nini, wanapendana, wanajuana, ako na mimba yake na huyo ndio mpenzi wake. Mimi si kitu hako ananipenda, ati hata
Wacha akuje nisikie hiyo story. Nataka kusikia.
ati alikuwa tu ananitumia apate pesa.
Aniambie walijuana lini.
Ni kama wamejuana for so long juu huo msichana juu kama ako na mimba, wako na friendship ya miezi kadhaa ama miaka yenye hatujui.
Na inaonekana ni mimba, ni mimba kubwa kadha.
Wacha akuje. Na kwani hafiki na yeye?
I hope hakudanganya.
Ama nimpigie tena?
Acha tumngoje, maybe alikuwa amemzindikisha.
Acha tuone kama atakuja. Si umesikia amemwambia aende? Labda ni huyo.
Madhi. Mahorera.
Ingĩra.
Naweza kalia kitanda.
Wewe unaweza kalia bed.
Ikara harĩa. Nĩ ndagwĩta tondũ nĩ ndĩrenda kũigua ndeto icio wega. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Florence mwamenyanire nake rĩ?
Niĩ na Florence, o Florence rĩ.
Na ndũkahenie.
Arĩ.
Ndũkahenie.
Ndingĩkũhenia. Ndingĩkũhenia ona hanini. Niĩ rĩ, mi Florence tulijuana na yeye juu ya Jacky. Sasa mimi maybe on that process, juu mimi hadi hatukuwa tunaongea na yeye sana. Mimi hadi sijui venye ili happen, mimi hadi sijui ni nini ilikuwa ngori.
Na ndeto icio ndĩraigua nginya nĩ mũritũ ena nda yaku rĩ.
Sasa hadi maybe hapo ni kale kashetani tu fulani kalinishika tu bana, tunajuaga tu matei mambo hadi venye da ako na mimba nayo ako nayo.
Ndĩrenda kũmenya ena nda yaku.
Maybe ni ile tu kibahati mbaya juu hadi mimi huyo msichana mimi hadi kulingana na venye mimi naona.
Bahati mbaya nini Kevo?
Unasema kibahati mbaya.
Hapana mama. Kuna kashetani mama hadi unaelewa tu venye.
Unasema kibahati mbaya na si umeniambia mnapendana.
Si unaelewa tu mambo ya relationship venye inakuanga.
Mambo na kupendana. Mimi
Si umesema ni roho yako.
Mambo na roho yangu. Wewe mwenyewe ndio wewe ndio roho yangu. Mimi unajua tu siku zote mimi nakupenda. Yeye mimi hadi
Na hizo story nimesikia Jacky yeye alikuwa analipa nyumba, ni ukweli?
Hiyo nayo ni ukweli. Lakini mimi kulingana na venye mimi najua, as long as sio wawili tulikuwa kimoja, sisi sikatai yeye ni yeye ndiye analipa. Lakini sasa mimi
Wewe ulikuwa unafanya nini? Jacky analipa nyumba, anakupea chakula.
Na si unaendanga, si ulisema uko na kazi?
Hapana, si mambo na hapana, unajua sasa kila kitu kulingana na venye sasa venye mambo imefika saa hii, mimi nilikuwa nampenda. Unaona, nikaamua tukae naye,
Na si umetoka sahi kusema
Si
sikatai,
humpendi.
umeniambia unipendi ne?
sikatai, si mambo na kumpenda sasa hiyo si ni kale kashetani tu fulani kanashika. Mimi hadi vile nilikuwa nasema walai.
Hadi unanitusi.
Okay, walai mimi
Si umeambiwa hadi utulie ukakataa, unaniambia mi ni kiwete, hata hukuwa unanipenda, ulikuwa unanitumia.
kutulia, sikatai, sikatai, sikatai. Naelewa hivyo vyote nimesema.
Kevin, unaita mpaka mtoto wangu kiwete?
Hapana mama, mimi mam sina nijua tu, mimi tumekuwa na hizo siku zote. Sasa kusema tu kweli, mimi kwani ni mambo yote kwani
Kevin, nataka kujua ukweli. Huyu msichana ako na mimba yako, umekuwa na yeye?
hiyo mimba mimi hadi hiyo mimba hadi ni ya bahati mbaya. Mimi hadi mimi siwezi kuambia madhe venye tu ile level tuka happen tukajipata tu kwa ile situation ya hapana mam.
Yaani umekuwa ukitumia msichana wangu mpaka unampeleka aende kwa
Mam, mimi siwezi kubali.
Si
Kwa ma
Huyu hadi
ulikuwa unaniambia
MPs huko
kulingana na vile
tunaenda kwa ma MPs ni ili nitengenezwe.
sikatai, tulikuwa tushaongea tukaelewana tukaagree.
Alafu hiyo pesa unaenda kutumia. Si umeniambia ulikuwa unatumia pesa na Flo ili mlee mtoto wenyu na unasema unanipenda.
Sikatai, mi hivyo vyote nilisema. Nilisema hivyo, sikatai, nilisema na admit nilisema, lakini unaona sasa kuna kwa kila ndoa kwa sababu zile kale karoho tu kanataka tu msee kanakwambia tu kanakwambia tu sasa sikatai, wewe ndio kila kitu yangu na mimi nakupenda hadi mimi hadi tupigane tufanye nini ama tufanyane nini, nakupenda tu siku mimi kulingana na sasa kusema tu kweli mama Kale, bado mwenyewe unanijua mimi nilikuwa nakupenda.
Kana kuvuta aje? Si ulisema mi ndio roho yako.
Huyo msichana mimi hadi mimi huyo msichana si mambo na kunijua, mambo na kunijua sikatai.
Mi hata sikujui sasa, hadi sikujui, sikujui.
Sasa huyo msichana mimi hadi mzima alinitoka. Ni kama nikamotea aliniwekea, si kama nikoroga aliniroga.
akakutoka mpaka mkafika to an extent unapata mimba yake Kevin.
Hapana. Hapana mama.
Hizi tabia
Na si hiyo mam, wanalala
Mimi
umetoa wapi?
mpaka kitanda ya
hadi sio hivyo mama.
Alafu
mtoto.
Mimi sikatai.
Kevin, unalala kitanda ya mtoto?
Hapana mama. Mimi hapana mama.
Tumewapata red handed.
Yaani mumekosa adabu hivi, unalala mpaka kwa kitanda ya mtoto?
Mimi sikatai. Hapana mama. Mimi msichana mimi hadi mimi msichana mimi
Kevin.
si
on my mi pande yangu mimi naweza jiongea mama.
Flora amesema analalanga kwa kitanda ya mtoto.
Mimi niseme sikatai, sikatai.
Ati hapo ndipo kila kitu.
Hizo story nimesikia mpaka alikuwa chini ya kitanda, ni ukweli?
Hiyo story yote. Sasa hapa maybe sasa yeye mwenyewe ndiye aliamua tu kujificha. Mimi juu hadi mwenyewe aliogopa, alishangaa ataanza aje na maybe hadi aliaibika juu sasa alishangaa swali ni beshte yake. Tena tumepatikana na yeye.
Na si alikupikia hadi chakula, si uliniambia yeye ndiye anakupikianga.
Sasa unaona hadi kama ni wewe ungeogopa tu uingie ufanye venye ungefanya.
Mimi singefanya kitu kama hiyo, acha kuniambia kama ni mimi.
Venye mimi singemlaumu.
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Lakini mama hapana, mimi side yangu mimi ningesema tulieni, simtulie hadi niongee, simtulie hadi niongee.
Si uliniambia yeye ndiye anakupikia, alikupikia.
Mimi msaidi yangu sikudanganya, siwezi mdanganya.
Unataka kudanganya mama, hiyo ni unamdanganya.
Mama unanijua tu madhe, kusema tu.
Si tuliona hadi message ukisema mi ni jackpot yako.
Hiyo siku zote kwa nini hujai kuwa na ngori yoyote? Ni leo tu. Yaani siku mbili.
Mimi hata sijakujua hivi Kevin.
Imagine sasa mbona tena madhe mimi sasa ni change ati juu ya kitu kidogo kama hiyo?
Sijakujua hivi. Ah ah.
Surely madhe, mimi sikatai.
Lakini nini Kevo, na wewe ona hata nguo hujafunga kutoka ile wakati yote.
Hapana.
Tulikupata bila nguo, ameshikwa pale akitoroka.
Na ulikuwa hadi bedroom bila hadi nini.
Sasa hii utaambie mama, hii ni shetani bado.
Sasa mimi nakwambia mimi yako shetani hadi sikuwa nilitoka.
Hata uheshimu mama yako hapa ufunge nguo.
Mimi hapana. Sasa sio hadi ngori sio hivyo. Mimi kufunga nafunga nguo. Lakini mimi ningeomba tu walai, madhe mimi msinichukulie hivyo venye unafikiria. Haiwezi kuwa hivyo. Msichana wako mimi
Unadanganya.
Siwezi kuwa hivyo, nimekasirika.
nampe. Sikatai.
Nasikia nimekasirika sana kutumia mtoto wangu.
Sasa mimi najua umekasirika na kila kitu. Madhe mimi singemtumia. Mimi singemtumia. Na hiyo roho mimi hadi sijui imenitoka wapi. Kitu ya kwanza mimi sikatai, nimemkora, nimempigia kelele, nimemkora, nimemtusi, sikatai. Lakini mimi sijui huyo msichana alinifanyia nini, mimi hadi simjui. Tulipatana naye huko tu kwa barabara na yuko tu.
Hata unasema umjui alipika aje chapo jana usiku?
Tulipatana naye tu huko kwa barabara tu huko kitu ya kwanza. Sikatai.
Alikupikia chapo za nini?
Kwa hivyo alikuwa na, hebu niambie ukweli, alikuwa anakaa huku hiyo wakati Jacky alikuwa hakulala huku?
Yes. Sikatai. Hakuwa anakaa huku. Maybe hakuwa analala huku. Maybe sasa ile tunapatana na kitu ya kwanza.
Akulala huku na alipika chapo. Si nimepata amepika chapo na chai.
Hapana, tulia, tulia babe.
Si amepika chapo na chai.
Sasa sikatai, tulia.
Na kwani unadanganya mama?
Sasa hapana, mimi simdanganyi.
Si waambie mama ukweli venye uliniambia unampenda.
Sasa ndio nipatie chance niongee. Si mimi
Juu unamdanganya, unadanganya.
Nani alipika chapo ama ulianza kupika chapo Kevin?
namuongelesha. Yeye ili sasa tio madhi.
Korambirie kuruga cabaci Kevin? Ni no urarugite cabaci?
Yeye kurathire atiriri, alikuja asubuhi, alikuwa kama kumtafuta, akaniambia acha ningoje beshte yako hapa, beshte yake akuje.
Eh. Eh.
Nikamuuliza si umpigie simu, akaniambia hapana, wacha mimi nimngojee akuje.
As in simu yake
Wewe mbona hukunipigia uniambie ako huku?
Mimi hadi kuja mimi sikuwa hapa, mimi hadi sikuwa na yeye. Mimi nilikuwa kwa bedroom.
Si nilikupata bedroom, ulitoka bedroom bila shati.
Mimi nilikuwa kwa bedroom. Mimi nilikuwa peke yangu. Mimi nilikuwa sikatai, nilitoka na shati, lakini sasa unajua mimi kwani ningeshinda kwa bedroom na ile ni bedroom. Kwa bedroom huwezi kaa na nguo.
Na kwa nini ulimkubalisha akae kwa nyumba kasi huko?
Kwanza, kusema tu ukweli. Hapana. Unajua mimi nilimwambia jifanya aje, wewe kama utaona utaenda. Yeye aka insist, ali insist, aka insist. Nikamwambia fanya aje, umeinsist sana. Umeinsist sana, wewe fanya aje, wewe kaa mngojee hapo.
Mama hapa anakudanganya juu hata venye tulikuja walikaa hapa wakishikana.
Mngojee hapo akikuja, mimi nitamwambia umekuja umemtafuta.
Na hiyo saa yenye ulikuwa unashikana na yeye ukimwambianga yeye
Sasa mimi
Mam, unaona ile kitu Kevo anakuambia hapa?
ndio roho yako.
Usijaribu kumsikiza. Hizo vitu zote nasema ni
Ah, hapana mama.
Ni
uongo.
Madhe hapana.
uongo mama.
Unaona watu watakuchanganya.
Ukitaka evidence nitakutolea wakishikana na huyo msichana.
Sikatai. Evidence na whatever wanasema mimi sitaki kujua, lakini mimi baadhi mimi side yangu
Hadi ukinitusi.
Mbona umemtusi?
sasa mimi sikatai, nimemtusi, nimemfanyia zote, lakini bora tu mimi sijamgonga.
Kama mi ni roho yako.
Jua
Umekuwa ukimtumia na unamuita
Jana karibu
madhe,
kiwete.
mgonge, ni vile tu nilimtetea.
hapana mama. Hapana mama. Mimi hadi najua sasa hadi saa hizi.
Si jana ulinisukumanisha na ukanipea onyo
Ah, hapana mam.
Kevin.
usifike kwa nyumba mbele yangu.
Mam si unanijua. Mam si unanijua wala mimi.
Ulikuwa unataka nifike
Mama
Huyu amekuwa
aje?
sasa unajua siwezi fanya mtoto wako hivyo.
akivalia ngozi ya kondoo, mam.
Mali tumetoka na wewe ndio mbali, unaona?
Amekuwa akijificha. Ukweli imejulikana jana.
Na mimi sikatai.
Saa hii hizi vitu zote anasema ni uongo.
Hiyo tu wanasema amepata. Hiyo tu wanasema amepata. Sikatai. Hao watasema utani. Mimi kwani mimi sasa si mdomo ni yangu ndio naongea.
Kumbe ulikuwa hata kama zile kama tungepata ile message mam, alikuwa maybe anaogojea hiyo challenge ikimalizia ile pesa apeleke Fro amlipie hosi ama
Sasa wenyewe wanasema mimi sasa kwani nitasema aje?
Yaani Kevo
Sasa hapana,
amnunulie nguo na mtoto
unafika to an extent
isifike hapo.
wake.
unatumia msichana wangu unampeleka mpaka kuomba msaada
Hapana mama. Sasa mama, sasa wala mama.
Hata next week kama
na hata si umsaidie.
Sasa mama,
next week hiyo ingine
Ni hiyo last
Eh?
sasa mama unanijua.
week iliisha,
Mama
Kevo,
alinipeleka tena kuomba.
unanijua. Mimi siwezi fanya.
hebu toka hapa uende huko nisikugonge.
Ah, madhe, mimi sitoki hapa. Mimi sitoki hapa. Mimi hadi mimi
Hebu toka hapa.
unaambiwa kitu na mama usikii.
Hebu toka hapa uende huko nisikasirike.
Sasa mimi mwenyewe nimekamtolea msamaha. Tutulize hizi maneno madhe.
Kevin, toka hapa.
Sasa madhe, kusema tu kweli.
Toka hapa.
Madhe usikue hivyo madhe.
Usikasirishe madhe wewe.
Mam, mimi nimekuja hapa vizuri.
Toka hapa juu the more unaendelea kuongea the more nasikia vibaya.
Na
Mam, si umeona tulikuwa tunaongea ukweli?
sasa madhe, sasa kusema tu kweli. Mimi
Toka hapa Kevin.
Kwani unadanganya mam?
unanikasirikia sasa.
Kwani unadanganya
Mimi sijamdanganya.
Nimekwambia uniambie
mam?
Sasa mimi nakwambia ukweli venye side yangu mimi najua.
ukweli kabisa.
Sasa wenyewe wanasema mimi nasema. Sasa tutasikilizana aje sasa kusema tu kweli. Kusema tu kweli.
Wewe unasema na unamdanganya.
Sasa
Si uliniambia mimi unipendi au nitaki, mimi
Humpendi, saa hii imekuwaje tunampenda?
si hivyo.
unanitumia ati mimi ni kiwete, kazi yangu ni hadi
Mama sasa mimi sasa
Kevin, ugeta nginya mwana wakwa kioje.
unadanganya mama hadi alikuwa anasema ati ni anafanyanga kazi zote na ni mimi nafanyanga.
mama nikashetani. Sasa nakwambia nikashetani kamenishika. Mimi hadi hizo maneno nilikuwa naongea, mimi hadi nilikuwa naongea nini wallahi mama. Sasa mimi nimefika mama.
Kevin, unaita mtoto wangu kiwete.
Ah, mama wallahi mimi sifike hapo wallahi mama usilie mama wallahi.
Alikuwa anasema
Inafika to an extent unamuita kiwete nikijua venye nimeteseka na huyu mtoto.
Wallahi mama.
Sasa ndio umejua ni kiwete.
Ah, hapana mama, msiseme hivyo. Madhe hapana. Mimi mama si unajua, mimi siwezi kubali.
Sasa ndio unaona ni kiwete.
Najua nimemsema, nimemtusi na mimi na regret. Wallahi mama, wallahi mimi na regret sana hizo maneno nimetoa hapo. Sikuwa na expect kama ningesema maneno kama hayo.
Umekuwa ukimtumia hiyo wakati yote na unamuita kiwete.
Hapana mama wallahi. Mama hapana, hapana mama wallahi. Mimi najua nimemkosea, nimekosea na nimekukosea.
Anakulipia nyumba, anakupea chakula alafu unamuita kiwete.
Hapana mama. Mimi najua nimekukosea na nimemkosea. Na sasa ndio maana nasema sasa mimi madhe, sasa wewe sasa hizo ni gani madhe sasa mimi mama. Sasa basi nikae pale bana ndo madhe usiku. Mimi madhe mimi mama. Wallahi mama. Mimi sikuwa hivyo mama.
mamu usimsikize, usimsikize.
Mimi sina mama sinanijua mama wallahi mama. Mama sinanijua.
Hii ni ya uongo, anataka tu umsamehe tu unikasirikie, anataka onyeshane mi ndio mbaya.
Mama sinanijua mama, hapana. Mama mimi nimekuja hapa ndio tusameane. Hadi mimi niko na mzazi, sina nikaa sina mzazi. Kwa hivyo sasa usinitreat ni kama mimi, hadi mimi ni mtoto wenyewe, hadi mimi ni mtoto wa mama yangu. Sawa? Hadi mimi niko na mama yangu, hadi mimi ni mtoto wa mama yangu.
Umenikasirisha sana Kevin.
Sasa kwa sababu hapana mama. Mimi siwezi fika ifike to next time.
Mama hapa anajifanya hiyo si ukweli, juu akiongea masaa ingine hako anaongea hivi.
Hapana. Hapana mama. Sasa mama sio hivyo. Hapana mama, pole wala mama.
Alikuwa hadi karibu aniweke kofi hapa juu ya
Mama, mama pole. Mama
Ulikuwa unataka kumchapa aje?
floor, ati anasema ananitumia.
singemchapa. Nilikuwa ningemchapa lakini siwezi mchapa.
Alikuwa anataka kunigonga jana, alinishake na gari karibu aniangushe mama, na akaniambia asifike kwa nyumba kabla mimi, akaniachanisha unako kwa barabara akakuja.
Kulingana na venye yako mimi siwezi mchapa. Siwezi mchapa.
Kawe Kevin, imefika hapa.
Ah, mama wallahi hapana mama. Mama, mimi nakwambia tu. Mama mimi nakwambia mimi from deep, yani kutoka koro yangu yote mama unanijua tu,
Imefika hapa.
Mama, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo na kudanganya.
unanitambua madhe, wallahi madhe. Mimi siwezi kubali Sikatai, mimi najua nilisema hivyo zote nikamfanyia.
Hata kuna siku mamu, kuna siku alilala nje hakurudi kwa nyumba kumuuliza, akaniambia alikuwa kazi.
Lakini ni venye hadi yeye mwenyewe alinikasirisha juu sasa yeye mwenyewe huyu mtu hadi amjui. Babe, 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 acha kuongezea chumvi bana.
Sikuwa nadhani alikuwa ni ukweli, siongezei.
Babe, acha kuongezea hizo maneno. Sasa hizo maneno zimekujia aje wapi hapa?
Si ulikuja usiku, ulikuja asubuhi, si ulikata hukukuja usiku, ulikuja asubuhi ukaniambia ulikuwa job yenye mi hata mi sijui kwenye unafanyanga kazi.
Hizo maneno zimekujia wapi hapa? Babe, acha hizo, lenga hizo, lenga hizo. Babe, acha kusema hizo maneno. Sasa sikatai. Sasa mimi nilikwambia nilikuwa mboka. Kwani nikiwa mboka kwani sasa kusema tu kweli sasa hapana babe, acha
Unaniambia unafanyia electronic, unafanyanga electronics kazi yenye mi sijui. Mbona hujai nipeleka na mi najua kazi yangu?
sikatai.
Mami, mi sijui kwenye huyu anafanya kazi.
Sasa mimi mama ndio nimekuja hapa niombe msamaha tu.
Kila usiku ananiambia, kila saa 10 ananiambianga ameenda kazi, saa 2
Mama, nimekuja hapa ndio niombe
Kevin.
anakuwa kwa nyumba.
isikuwe hivyo madhe.
Unajua hizi story nasikia hapa, nasikia kama sijui ni nini.
Mi sijui kwenye anafanyia kazi.
Hapana madhe. Sasa mimi hadi umekaa umenivuruga, unataka hadi kunisikiliza kwanza, umenivutanisha.
Juu
Sijakusikiza.
Umenivutanisha hivi hapa hadi nashangaa
unamdanganya.
Juu nasikia mpaka huyo msichana ako na mimba yako Kevin.
kwani mimba ni sawa, kuna mimba lakini sasa sasa madhe sasa ili happen ika happen.
Mimba ni sawa, ni sawa nini?
Sasa ikizoleka hizi hatuwezi okota tena.
Ama unataka kumuoa akwe bibi namba 2.
Na si uende basi ukae na yeye.
Hapana, siwezi kaa na yeye. Sasa kitu mimi wa mrembo hadi mimi hadi huyo mdemu.
Enda mkakae na yeye, achana na Jacky wangu. Ah, usiniambie uende ukae na yeye.
Hapana. Hapana mama, mimi siwezi enda na yeye juu. Kitu ya kwanza, huyo mrembo mimi hadi si kama ameniwekea majuju ama ameniroga.
Enda ukae na yeye. Amekuwekea majuju, wewe ni mtoto.
Hapana. Sasa si mambo na utoto.
Hebu amuka saa hii, utoke saa hii uende ukakae na huyo
Sio hivyo madhe.
Kama
msichana.
Hapana mama.
amekuwekea hizo, alikuwekea
Sasa
Nimesema uende ukaoe huyo
mpaka ukanini
hapana mama.
msichana.
nguo.
Hapana mama. Mimi nimekuja hapa tusikilizane.
Si ukienda kwake, ukienda
Nisamee. Kama unanisamea unisamee.
Si mimi nakusamehea.
kwake alikuita ama wewe
Sikatai,
Ha?
ndio ulienda?
sikatai.
Huyu si ndio bibi yako?
Unajua wewe ni mzazi.
Huyu ndiye bibi, si mimi.
Unaambia madhe akusamehe nini?
Wewe ni mzazi.
Mimi nakusamehea nini?
Umemdhalilisha, umemtusi.
Nimekukosea, nimemkosea. Mimi sikatai.
Enda umuombe msamaha.
Sasa mimi babe walai, babe.
Unajua decision iko na Jacky.
Babe sasa sina babe, sikuwe hivyo. Isifike hapa ati mimi najua nimesema hizo zote.
So
Nimesema sikatai, nimekutusi, nimesema hizo zote nimesema.
unasema ni kashetani, kashetani kagani?
Sikatai, lakini sasa mimi hadi akasha
Shetani anakwambia utoe shati.
si babe, wacha kuifanya ikuwa maneno mingi.
Unatoa shati na rongi.
Mimi nimekuja hapa tusolve mambo.
Si maneno mingi, umeniumiza, umeniumiza.
Sikatai umeumia.
Kwa nini umeumia na nini?
Hadi mimi nimeumia manze. Hadi mimi ai. Kwani siwezi umia ama kwani mimi sina roho?
Enda ukaoe huyo msichana.
Wewe uliumia na nini? Si wewe ndio ulinikosea, unanitumia sijui kwenye unafanya kazi.
Sikatai. Nimekukosea. Hapana, isifike hapo ati mali yenyewe hatuwezi sikiza. Kila kitu sikatai, tumekosana, tumefanyana,
Kusikizana
Tunasikizana juu amewekelewa slap na mama.
nimekufanyia, nimekufanyia.
Si ati ni juu ya kitu ingine.
Sasa mimi sasa babe, walai.
Jacky, usikubali kumanipulatiwa.
kama umenicheat na Flo, hiyo ni kumaanisha hata nikikusamehea kesho hii ingine utanicheat na mwingine.
Hapana. Mimi msichana mimi hadi sasa sikatai. Sasa sikatai, sasa sikatai. Hiyo maneno yote umesema ni sawa.
Mistake
Ni sawa.
ya kwanza itarudiwa, utanicheat na mwingine.
Ni sawa. Mimi naelewa. Venye unasema ni sawa, it's okay. It's okay.
Ulisahau tuko na mtoi.
It's okay. Ni sawa.
Kevo, nikuulize a simple question.
After kila kitu nimekufanyia.
Uliza.
Unapenda Jacky?
Mimi nampenda.
Unapenda Flo?
Bro, mimi hadi sijui.
Haujui kama unampenda.
Unawezaje kwa ujui? Roho yako haiwezi penda watu wawili.
Mimi roho yangu, mimi nakupenda, si mimi nakupenda, hata mwenyewe unanijua. Hizo siku zote tumekuwa na wewe. Kwani yeye ningempenda hadi juu ya siku mbili?
Unanipenda lakini unapenda Flo, unapenda Flo. Si uliniambia unapenda Flo.
Hadi juu ya siku mbili. Mimi nakumpenda.
Siku 2 na mimba inaonekana.
Hapana babe. Mimi nakwambia ni bahati mbaya, ni bahati mbaya, ya kujipata tu babe.
Mimba iko karibu kuonekana, mimba yake iko karibu kuonekana.
Sasa mimi sasa sikatai. Mtu anakoseaga, iko hii. Mtu anakoseanga.
Kila nikikusamehea leo, kesho utafanya the same mistake uniambie ni unakoseanga.
Sasa hizo siku zote tulia, tulia babe. Sasa hizo siku zote hatujaikosana, tulikosana jana just because jua hapana babe.
Nitaishi kukusamehea. Kwanza hata kitu hata inaniuma, unamleta kwa kitanda ya mtoto, kwani na hukuenda huko nje?
Mimi si nakwambia mwenyewe alikuja akanipata kwa nyumba, akainsist acha kuja kugojea.
We fanya hivi.
Nikamwambia simpigie simu. Sasa kupigia simu.
Ushaimwona kwa nyumba akiniongoja ukiwa? Kwa nini hukunipigia simu the moment aliingia?
Sasa hiyo masaa simu yangu mimi hiyo masaa nilikuwa bedroom, simu nilikuwa nimeacha ku sitting.
So
Nilikuwa nimeacha sitting. Sasa nikamwambia just sitaki kukuona mimi nikamwondoke. Nikamwambia weka hapo wewe mgojee, wewe ni sawa.
na mbona alikuwa anafanya nini kwa nguo zangu?
Sasa yeye sasa maybe sasa yeye maybe aliboeka akaona tu acha pime pime nguo hapa. Unashangaa sasa hizo ni maneno gani?
Na chai, si ulikunywa chai yenye amepika? Ulikunywa chai yenye amepika? Mlikula mkate naye mkiwa umekalia kwa kitanda, ukimwambianga you are my sweetheart, mtoto mwenye mtapata atakufanana na wewe, hadi mumeplan mpaka jina.
Hapana babe.
Na hosi hadi mumepanga. Kwa nini ulinifanyia hivi?
Jackie,
Mama, usimsikilize.
Babe, maneno yote, hiyo maneno yote babe sasa.
sasa ile kitu iko hapa, it's upon you.
Sasa hiyo maneno yote, kwa nini unaniweka maneno kwa mdomo babe?
Usimake decision juu ya hasira ama juu umesikia amekulilia hapa.
Sasa
We take your time. Kevo, usiforce bibi yako Kusamehea.
Sina ngori.
Mpe time.
Ni venye yeye ataamua ni sawa. Yake ama kunisamehea, ni venye kiama kunisamehea ni sawa.
Ni yeye ataamua.
Isiponisamehea mimi nitakubali tu.
Na bado unaongea vibaya.
Sijaongea vibaya, sasa niongea aje? Mimi mnataka nibonge aje ndio nisikike?
Hebu toka uende ukakae na Florence, msichana wangu nitakaa na yeye.
Toka hapo sasa.
Toka.
Sasa mali sasa mimi naenda wapi na huko bado ni kwangu.
Toka. Nimesema utoke, akitulia utakuja. Out.
Sasa mimi nitalala sasa mimi kiniambia.
Nimesema na sitaki kuongea tena Kevin.
Wewe usikii mama vile anasema.
Sasa madhu sikatai.
Kevin, sitaki kuongea tena.
Madhe sasa mimi ukiniambia niende, naenda
Awe toka.
Out.
wapi? Huko ni kwangu, sio
Hebu toka ama nikutoe.
Weenda,
kwangu.
Mam
weenda.
Utoke ama nikutoe.
Hapana mama, mimi sifiki hapa tutanitoa tena hivyo.
Akitulia utakuja.
Hapana mama. Sasa mimi naenda wapi?
Akitulia
wewe usikii unaambiwa
Sina mali
utakuja.
utoke.
naenda, sasa naenda wapi? Sasa kusema tu kwa mama, wallahi mimi mama simi wallahi.
Nimekwambia umpatie time. Mpatie time.
Mama, sikuwe hivyo. Sasa sikatai time.
Sirudi tena.
Kevo toka, si unaambiwa utoke. Kwani usikii mam?
Out.
Mam usimwambie atoke.
Si mama, sasa mimi ndaenda wapi sasa? Sasa
Toka ama
Awe uma.
sina mahali pengine.
nikutoe. Amka.
Sasa mama bala.
Toka.
Toka.
Mama wallahi bala.
Unajifanya hutaki kuongea
Mama ndio nilipandisha hivyo wallahi bala. Na nimekaa mkomba msamaha.
Akitulia
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,